Yake. Baba, ninakushukuru kwa kuwa sasa wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa wakati huu mzuri ambapo Baba umetuchagua tuweze kuyasikiliza maneno yako ya uzima. Nami namweka mikononi mwako mtumishi wako ambao Baba umemchagua. Baba wa mbinguni, ukamlinde, ukamfunike, ukamwongoze katika neno lako ambalo Baba umelijenga ndani yake. Baba, ni wewe utakayekwenda kusema ndani yake, na yatabakia ni chombo tu. Jehova Nisi, Jehova Shama, na kwenda kinyume na hila za adui, nikivunja na kuharibu kila roho ya kupinga neno la Mungu, na kuvunja na kuharibu mawazo maovu yanaweza kujiinua katika kipindi hiki yakashindwe yote, bali Baba wa mbinguni ukatamalaki. Roho wako Mtakatifu Bwana akatuongoze sote tunalosikia neno lako likatujenge na kutuimarisha. Nina hakika ya kwamba Baba umekusudia leo iwe siku ya tofauti maishani mwetu kupitia neno lile ambalo umetetea siku ya leo. Baba, namkabidhi yeye nikijua wewe umekwisha kumchagua tangu akiwa tumboni mwa mama yake, nawe ulijua ya kwamba leo atasimama, ingawa yeye hakujua. Asante kwa kutaenda kumtumia kama unavyopenda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru, amen.
Amen. Tufani napovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake. Hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha ya mwezi wa 2000, mwezi wa kwanza mwaka 2021. Ni siku njema ambayo Mungu bado ametupa neema ya kuwa hai ili tuweze kujua tupasayo kufanya. Na leo tutajifunza ama tutatiana moyo katika kichwa cha somo kinasema hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutasoma kitabu cha Nehemia 2 mstari wa 17 na wa 18. Nehemia 2:17 na 18, kwamba hatuko peke yetu. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyonayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu cha somo ni hatuko peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia utaona wana wa Israeli katika wakati huo walipita katika mazingira magumu. Nehemia mwenyewe wakati anafikiria na anakumbuka hayo, alikuwa akitumika kwa mfalme hata asiye wa Yerusalemu, mfalme mwingine. Ukisoma sura ya kwanza hapo, naomba nisome kidogo, panasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Nimesoma Nehemia 1 mstari wa kwanza na kuendelea. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa Niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nilipoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Nehemia. Ukisoma kitabu cha Nehemia utaona wana wa Israeli walikuwa wamepita katika bonde, walikuwa wamepita katika mazingira ya taifa lao kuhusuliwa na kutekwa na watu kupelekwa utumwani. Kwa hiyo hawakuwa na uhuru ule waliokuwa nao kama taifa la Israeli. Walikuwa wametekwa, Yerusalemu ulikuwa umebomolewa, yalikuwa ni majivu matupu. Mtumishi wa Mungu Nehemia alipopata habari za mwendelezo wa maisha wanayoishi watu wa Israeli na wana wa Israeli, akamkimbilia Mungu, akaenda akapiga magoti, akafunga na kuomba kwa ajili ya taifa lake, akauliza kwa Mungu. Lakini hata hivyo akaendelea katika huzuni ya habari mbaya aliyokuwa ameipata ya maendeleo na namna Israeli wanavyoendelea na Yerusalemu namna ilivyo. Basi mfalme ambaye yeye Nehemia alikuwa ni mtumishi wa mezani, mtumishi wa mfalme, mfalme akaona kwamba Nehemia anayo huzuni, akamuuliza ni nini ambacho hakijaenda, ni nini ambacho kimekusibu? Nehemia akajaribu kumweleza habari zote za Yerusalemu, namna mji ulivyobomolewa, na yule mfalme akampa kibali kwamba Nehemia akaujenge. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambayo nataka nikutie moyo leo ni hapa ambapo nimesoma 2 mstari wa 17 na 18, kwamba Nehemia baadaye akapata kibali cha kurudi kwa watu wake kule Yerusalemu. Akakuta ni kweli kuta za Yerusalemu zimebomolewa, hapana kuta tena, na Waisraeli waliokuwepo kule wamebaki hawana tumaini, mioyo yao imevunjika, wamekata tamaa, hawaoni tena kama kuna hatima nyingine. Kwa hiyo Nehemia akaanza mwanzo kuwajengea imani, akawaeleza habari za namna Mungu alivyokuwa upande wake, namna Mungu alivyotenda, namna Mungu alivyowatia, alivyokuwa pamoja naye, na akatengeneza mazingira ya mfalme kumpa kibali cha yeye kwenda kuwaona ndugu zake na hatimaye kuanza shughuli za kujenga ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ambayo ni magumu, mazingira ya watu ambao wote wamevunjika moyo. Nehemia peke yake amekuja ili waujenge ukuta, lakini katika kujenga ukuta na kuisimamisha Yerusalemu tena, wanajua wazi kwamba maadui walikuwa bado wapo, wanatazama kwa mbali, wanaona kwamba wale watu wanakaa pamoja vikao ili waweze kujenga ukuta, pamoja na mambo mengine, kulingana na uharibifu uliokuwa umefanywa katika eneo lile, walikuwa wanaamini hakuna Myahudi tena anayeweza kusimamisha ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma hiyo Yeremia utaona kule mbele walidhihaki kwa dhihaka kuu, wakaona kana kwamba hapana jambo linaloweza kutengenezeka tena Yerusalemu, kwa sababu mji ulikuwa umeharibiwa, mji ulikuwa umechakazwa kweli kweli. Naomba tusome hiyo Yeremia yenyewe, Nehemia hiyo 4 mstari wa kwanza na watatu, utaona moja ya dhihaka waliokuwa wakisema. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, watajifanyia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo Yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba walifikia sehemu wakaona Nehemia ukuta anaoujenga kwamba hata kitoka mbweha tu kule porini akaruka tu pale juu ukuta unalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Waisraeli walikuwa wameshushwa kwa kiasi cha kwamba hawawezi kufanya chochote. Wewe fikiria mtu mzima mahala unapoweza kujenga, mtu anakwambia hata mbweha akirukia tu pale juu ukuta unalala. Maana yake wewe ni useless. Hauna uwezo, hauna chochote ambacho unaweza ukafanya. Walikuwa wamevunjika moyo, wamevunjwa moyo. Lakini mstari pale 2 unaona baada ya mtumishi wa Mungu Nehemia kufika kwa ndugu zake na kuwaeleza habari za Mungu na habari za mfalme kwamba ametoa kibali, wakajitia nguvu mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yao ikatiwa nguvu, wakaanza kujenga. Watu waliokuwa wakizunguka na mataifa yaliyokuwa yakizunguka wakashangaa, wakasema hawa kwa vyovyote hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu cha somo tunasema hatuko peke yetu. Tunavyoanza mwaka, wewe ni mambo gani yamekutisha? Ni kitu gani kimekuvunja moyo katika mwaka uliopita? Unaweza ukafikia viwango hivi vya kuonekana kana kwamba wewe ni mtu usiyeweza, bado haujafika huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kwamba pamoja na changamoto tulizo nazo, pamoja na mazingira yoyote magumu tunayoweza kusema tukayapitia ama tumeyapitia, bado hatuko peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Walipokumbuka, Nehemia alipowatazamisha wakakumbuka kwamba wako peke yao katika mazingira yoyote, uduni waliokuwa nao, kushushwa walikokuwa wameshushwa, kufikia kwenye viwango vya kuwa watumwa wa kutumikia mataifa mengine, lakini waligundua kwa neno la Nehemia kwamba hawako peke yao, bado wanao uwezo wa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Hata walipojaribu kujenga, mataifa wakaona kana kwamba ukuta unajengwa, wakajipanga kwenda kuwavamia. Nehemia akawaambia, sasa mtaona kazi kwamba hatuko peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanajenga huku mkono mmoja umeshika mshale, mwingine unanyanyua tofali, mpaka ukuta wa Yerusalemu ulipoinuka. Wakatengeneza madhabahu, wakajenga na kila kitu kilichotakiwa kwa ajili ya ibada ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo huu mwaka japokuwa unaweza ukawa umekutisha kwa namna yoyote, ukiangalia mtaji wa kufanya jambo lolote hauna, ukiangalia mahala ulikotoka umechoka, ukiangalia watabiri wa dunia hii WHO wanasema kuna magonjwa, wengine wanasema hatutoweza. Ukiangalia watabiri wa mvua wanasema kuna mvua ya ajabu inakuja. Ukisikia wewe mwenyewe unaona kana kwamba hapana tumaini, lakini nakukumbusha mchana wa leo kwamba hauko peke yako. Labda ukubali tu uende mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Labda uamue tu uwe peke yako, lakini hauko peke yako. Hakuna kitakachokutisha ndani ya mwaka huu. Si magonjwa atakayoinuka kinyume chako yakafanikiwa, kwa sababu uliye naye ni mkubwa kuliko magonjwa. Uliye naye ni mkuu kuliko ghasia ziwazo zote ambazo zinaweza kuinuka katika njia ya kukuziba ama kuzuia njia yako. Lazima tutoke ng'ambo, lazima tuende mpaka ng'ambo, kwa maana yeye aliyetuambia kwenda mpaka ng'ambo ni mkubwa kuliko awaye yote. Yeye aliyetuambia tuvuke mpaka ng'ambo anazo nguvu za kutuliza dhoruba. Hakuna dhoruba, hakuna upepo, hakuna chochote kitakachotufanya tupotee njiani. Lazima mwaka tutavuka, lazima tutasonga mbele mpaka hapo tutakapofika mwisho. Tushangilie ushindi na tumshangilie Mungu aliyetutoa katika mazingira yetu magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchana huu wa leo na tunavyoanza mwaka kwa Jumapili hii ya kwanza, nikupe na changamoto kwamba unachotakiwa kukilinda ni kuhakikisha kwamba huyu tunayekuwa naye mara zote uko naye, usimwache pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Yeremia Katika kitabu cha Yeremia nitasoma mstari Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 8 mpaka wa 8. Utaona Yeremia kilichomkuta, naye alikuwa na mgogoro wa nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 8. Maandiko ya Mungu yanasema, lilinijia kusema kabla sijakuumba katika kuwa nabii wa mataifa. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana unakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unajishusha mwenyewe, pengine hata sio watu waliokuambia uduni ulio nao, pengine, lakini mazingira yamekubana, umefikia sehemu mwenyewe unaona mimi siwezi kutoka. Unatamani Simoni Mkirene aje akusaidie msalaba ulionao, pengine umeshuka mwenyewe, unajiona huko chini, unashindwa hata kunyanyuka. Lakini mtumishi wa Mungu Yeremia hata alipojiona mtoto akasema mimi ni mtoto, huyu ninayekuambia leo, akamwambia usiogope, maana nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo